Majira ya mchana katika viwanja vya wageni kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani, tunapata mgeni si mwingine bali ni Mariam Mwinyi, mke wa rais wa Zanzibar na msarifu na mwenyekiti wa taasisi ya Zanzibar Maisha Bora Foundation. Mwelekeo ni studio ya Umoja wa Mataifa, tayari kwa mahojiano nami. Kubwa ni harakati za taasisi yake katika kusongesha maisha ya wananchi, hususan wanawake wakulima wa mwani, na ndilo waliloanza nalo.
Katika kila jukwaa nililosimama sikuacha kuuzungumzia mwani. Kwa hiyo mwani umeweza kufahamika na watu wengi na hivyo kuongezeka mahitaji yake, lakini kwa kiukweli, kwa faida zake nzuri za kiafya na nyingine nyingi, maanake mwani ni mbolea, mwani ni chakula cha wanyama, mwani ni kipodozi ambacho ni kizuri sana. Kwa hiyo mwani umeweza kujulikana. Hilo ni la kwanza, lakini la pili tumeweza kuwafikia akina mama 1,000 wakulima wa mwani, akina mama hao kwenye hatua mbalimbali, kwa sababu la kwanza ilikuwa ni kuwasaidia kuongeza zao lile la mwani, ukulima wao. Kwa hiyo tumeweza kutoa elimu ya namna bora ya kulima kwa kina mama hao. Vile vile tumeweza kuwapa elimu ya fedha ili waweze kujua uchumi na namna ya kufanya biashara zao ndogo ndogo kupitia mwani. Lakini vile vile tumeweza kutoa vifaa, maanake elimu iliendana na vifaa vya kuweza kuwasaidia katika ukulima wa mwani. Tumetoa maboti, tumetoa mashine za kusagia. Yani, na boti ilikuwa ni muhimu sana kwa sababu sasa hivi kilimo cha mwani kimekuwa kidogo kigumu kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Joto likizidi, maji yanakuwa ya moto. Kwa hiyo ule ukulima wa mwani ambao ulikuwa unafanywa katika fukwe za karibu zaidi, inabidi mashamba yaende mbali kidogo, tuingie ndani. Kwa hiyo kufika, wanahitaji boti, wanahitaji pia kufundishwa saa ingine kuzamia. Kwa hiyo kwa kweli tumefanya kazi kubwa na tumeweza katika hao wakina mama 1,000 tumeweza pia kuwaweka katika makundi ambayo tumeyarasimisha rasmi ili waweze kupata mkopo.
Suala lingine ni afya, hususan ya vijana balehe. Akamulika afua yao au programu itwayo Tumaini.
Ni programu ambayo tunatengeneza taula za kike za watoto wa kike kuanzia watoto balehe wa kike ili waweze kwenda shule. Kuna tatizo kubwa sana, watoto wanakosa kwenda shule kwa sababu ya kipindi kile chao cha hedhi. Kwa hiyo tumeweza kufikia takriban watoto 5,000 ambao ni shule kama 36 Unguja na Pemba. Na hiki kiwanda ni cha kwetu wenyewe, tumeweza kukijenga, tumeweza kuweka vijana pia wanaoweza kushona. Kwa hiyo hiyo naliona mimi ni fahari kwetu ya kumwezesha mtoto wa kike sasa kwa safari yake ya maisha katika elimu na baadaye zaidi, ili asiache nyuma.
Nikarejea suala la mwani na kumuuliza wanafanya nini ili wanawake wakulima wa mwani wajiongezee kipato kwa kuongeza thamani ya mwani wanaolima.
Naam, kwa sasa hivi ambacho tuliweza kufanya haraka haraka ni kweli tulilifikiria hilo, na ukweli ni kwamba naweza nikakupa mfano mwani unauzwa shilingi 1,000, chini ya dola 1. Halafu akitoka pale mtu anayenunua akienda kusaga kilo 1 mwani uliosagwa ni 10,000. Sasa hiyo 10,000 ni Zanzibar. Tumekuja kufahamu Dar es Salaam ni 60,000. Wanauchukua ule mwani wa 10,000 wanaugawa kwenye gramu ya 250, 200 wanapack mtu ana, kwa sababu sasa hivi elimu ya mwani inajulikana katika afya. Sasa wazo la haraka haraka kwa nini nisimwezeshe huyu mama na hii mashine ya kusaga akaweza kupata 10,000 yake moja kwa moja badala ya kuuza ule mwani uliokuwa umekaushwa tu. Tumetoa mashine za kusagia, na jambo lingine ni katika pia kukausha, kabla hata hujafika katika eneo zima la kukausha mwani. Namna ya kukausha mwani utakuta mwingine mara wanaanika chini, wengine yani kuna njia ambazo walikuwa wanatumia sio sahihi. Tumewasaidia wengine kupata vitu kama vichanja tunaviita. Lakini sasa nia yetu tusogeze mbele kwenda kutafuta namna bora ya anika mwani, namna bora ya kusaga mwani, kwa sababu hata tumegundua pia zile mashine tulizotoa, kwa vile unajua ni vikundi vidogo vidogo havijakaa vizuri. Leo mashine mbovu inakuwa kama haina mwenyewe. Sasa sisi tunataka kuja na mpango wetu kabambe ambao tunafikiri tutengeneze kama kiwanda kidogo ambacho sisi Zanzibar Maisha Bora Foundation ndio tukimiliki.
Ili tuhakikishe mashine inafanya kazi, ile mashine ya kukaushia inafanya, na hapo tutakausha katika kitaalam, katika temperature unayosema zinazotakiwa, tuje tuusage na lakini vile vile kushirikiana na wao, tutawashirikisha wao kwenye kila, lakini sisi kiwe chini ya miliki yetu, ili tuhakikishe kinafanya kazi vizuri zaidi. Inaitwa yani, tunataka kuingia, tuko katika hiyo nani, tumeandika ndo mpango mkakati unaitwa wa social enterprise hiyo, ili tushirikiane wao na sisi ili tuwafikishe huko. Kwa hiyo tuna mpango mzuri wa kuwatoa huko tuwafikishe kwenye kuweka thamani ili wasipate ile pesa ndogo.
Na hatimaye ushirikiano wao na mashirika ya Umoja wa Mataifa akataja.
Mfuko wa Maendeleo ya Kilimo wa Umoja wa Mataifa tumeshirikiana nao, na hii ilikuwa ni ile katika kuwajengea uwezo sasa wa namna bora ya kulima ule mwani wao na kuwapa vifaa, wametusaidia. Lakini pia tumeshirikiana na UNDP sasa ile mpango ule wa kuwawezesha kifedha, kupata elimu ya fedha namna ya kuweka, wametusaidia wao. Kwa hiyo wapo wa mashirika ya kimataifa tunawashukuru sana.